Niaje buda, cheki historia ati dem akipatana na wewe afai kukupatia ati juu ni the first time mmemeet, juu itaonekana ye ni muize. Wapi? Mi ntakupee kama umenibamba na kupatia saiyo saiyo kwa hiyo tebo saiyo saiyo, tumalizane roho safi ndo nijue kama nitapatana na wewe the second time ama we ni kutupa timi ni mrahisi. Sa ni kama nataka ai.
Good morning and welcome to The Outspoken. My name is Barungu Nyawira and this is KenRelbisupdates. Where you're watching us from, you're doing well. I really trust and hope that you are, because here we are happy, we are blessed, and we are amazingly awesome. So, when at Outspoken, we talk about so many stuff. We get to talk about bloody experiences. We talk about love life. We talk about the happy things in our lives. And as usual, I can go the whole hour on my own, but I thank God because He brought me some amazing person. You know her, maybe you don't. If you do, good for us. If you don't, then this is where we get to introduce her to you, because you have to know her. If you love laughing, you have to have her in your contact list somehow if you can get to her. So who am I speaking of? I am talking about MORGANTASH. Do you know her? Let's find out. Who is she really? Hi and welcome.
Hi. Niaje?
How are you?
Niko poa sana.
Welcome to KenRelbisupdates and welcome to The Outspoken.
Manze asante, nina feel poa kwa hapa. Niko very humbled to be here.
Are you ready to speak out?
Yes, wamejitayarisha kunijua. Nimekuja kuambia.
She does ask, are you ready to know her? Because she's here to give you the details of who she really is. So let's see, who is MORGANTASH? What's your real name?
So, kwa majina zenye ziko kwa ID ni du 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 du. Ruth Morgan Ndai. Hakuna Tasha.
Ruth Morgan Ndai. Do you want me to ask you about your tribe or you don't care about tribes?
Ask kwani.
Aya, tell us, what's your tribe?
So mi ni Msapere, Wanyere, but haimaanishi nakatakatanga hizo vitu. Nakuwa nimetulia.
Wait, what do you mean haimaanishi unakatakata hizo vitu? Have you been in a situation where you wanted to katakata hizo vitu?
Nicheki, life ni short bana. So kiko ati we ni msee hasira kila time, inakuletea madhongo na haina haja. Haina haja.
Okay, now you're losing me. Madhongo ni nini, Morgan? Madhongo ni nini?
Wenye wamesoma, wanasemanga ni hot temper.
Oh, it looks like you guys, Leo, I'm going to faint because this is hilarious. I mean, it's been 1 minute and I'm sweating because I'm laughing too hard already. So, Morgan, where did you go to school? What is your background?
So mimi ni msee wa Githurai, Githurai 45. Huko ndani ndani. Hata I guess sahi kama bado wanapaita hivyo ilikuwa inaitwa Progi. So nimereziwa huko. Huko ndo nimeenda shule both Raima na high school. Alafu nikajiuliza kwani lazima niende college. Lakini sio mini pocket. So niko like, chorea hiyo story. As long as najua kuandika jina yangu, huwezi nisengenya na kizungu sana. Nta understand, mi niko fiti. So, yeah. So kusoma huko, kulelewa huko until tuka move nikiwa kama 18. Yeah, then tukaenda mtaa ingine. Yeah, so life yangu yote Githurai 45. Yeah.
Wow. So who's MORGANTASH away from the girl who was raised by her parents? Who are you outside of your family?
So mimi naweza sema mi ndo black sheep kwetu.
Why do you brand yourself?
Juu mi ni the odd one out. So wase wakiambiwa usifanye hii, hii ni risky. Mi nataka kujua kwa nini hii ni risky, mbona nisifanye. And then niko like society itakupicture hivi, mi niko zile za ai, hapana. Kama hivi ndo mi na feel, hivyo ndo mi nitafanya. Hata haijalishi kama wasee wataanza kusema, kenye wana think wa think, hiyo ni shauri yao. So mi ni don't care. Chini ya maji.
Wow. Tasha is a don't care chini ya maji. So in case you are having ideas, please, the end to hapo right there.
Chorea, chorea tu. We, chorea. Cheza, cheza chini. Si nikujie hivyo venye wanataka kunikujia.
Yeah, that is Tasha Morgan. I tell you, clearly, you're already beginning to get a glimpse or rather an idea of who she really is. Now, Tasha, what is your content? Because you're a content creator. You have a very interesting scope of content creation, and I would like to dig deeper into that. So how would you classify your content?
Kwanza, mimi sikuwa najua mi ni content creator. Mi nilijipata tu. Nili download TikTok juu wasee walikuwa na download. Niko like, mbona nisi download?
Yeah.
So, kidogo kidogo, acha nikwambie, nilikuwa nataka kwenda kwa sexy model. Iza bro, wasee ni wa sexy huko. Niko like, hata nakaa ni kama hakulangi flat tummy there.
Yeah.
Kama ni. But mimi, yani Mama Africa things.
Nini hizo? Hizo ni nini? Uh-huh.
But mimi niko ra, ra, ra.
Yeah.
Uchinese ndani yangu bana. So niko like, sasa mi hapa ntafiti naje. Wasee wanaimba, wana dance, wana act.
Yeah.
Wasee wako na masimu noma noma. Mpaka uko like, huyu msee si mreal.
Mm-hmm.
As in anakaa fiti vibaya.
Mm-hmm.
So niko like, hii ni kimbe yenye imenileta hapa na si belong hapa.
Yeah.
So nilikuwa na watch tu ma video. Until finally nika decide kurecord video. Ilikuwa time ya pesa kidogo na umeanza hiyo time.
Yeah. Mm-hmm.
So mi niko like, pesa kidogo na wasee washaanza kuita konyagi konyags.
Yeah.
Pesa kidogo mnaita blue eye sijui BI. So si nika record and wasee wakaipenda.
Mm-hmm. Yeah.
Niko like, wow, kumbe naeza bonga na wasee watapenda shit yenye. Nafaa kusema shit?
Oh, yeah.
Oh, kumbe naeza record na wasee watapenda shit yenye nafanya hapa hivi.
Mm.
Na hivyo ndio nilianza kufanya video zangu. Yeah.
And how long ago was this?
Last year July.
So you don't even have a whole year since you began doing this. And how is it doing so far? I see on TikTok you have 49 point something followers.
Bakisha kidogo, wewe ndo hujanifollow nifikishe 50.
Wow.
Kidogo hivi and then kidogo kidogo tujipate tunacheza na mamita huko.
Yeah.
So umeniuliza?
Yeah, I did ask you for how long you've been doing this, and you told me it's been less than a year. Yeah, so let me ask you, Tasha, how can you classify your content? That was the initial question.
So, content yangu since nyi wasee mshaieka hivo, mi nilikuwa naongeanga vitu real na life. Nacheki mi na deal na nauzanga pombe.
Yeah.
So, job yangu na meet a lot of people na ni waro wanakuja. Mlevi hananga filter.
No.
Kama hukai poa, hukai poa. Na kaa anakudai, anakudai. So mi niko like, hii kitu yenye wasee hawataki kufanya. Kuna msee anajua akienda date, huu msee nitamkula mbaya.
Yeah.
Alikuwa anajua akitoka kwa hao hivyo ndo atafanya.
Yeah.
Lakini saa wasee wameieka ikae ni kama ukisema kitu yenye umekuwa ukifikiria uiseme out loud, then inakaa ni kama saa we ni mratchet, we ni measy, una mislead wasee.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
But hapana, ni juu nawaambia ukweli. Mi nakwambia ukweli, nakwambia kitu yenye wewe unafikiria, lakini huna guts ya kuambia wasee wengi.
Mm-hmm. Yeah.
So content yangu ni raw.
Yeah.
Hii haitaki msee mwenye ni roho ndogo.
Uh-huh.
As in, we kama unaona we ni, as in we ni holy, we unaishingi life kulingana na the book. As in, we hufanyangi makosa, we ni imperfect.
Yeah.
Then content yangu haiwezi kubamba. But kama we unaishi maisha a day at a time, then I am your guy. I am your person.
Oh.
Yeah.
Now there you had, she's defined her content using one word, raw. It's raw. So if you understand raw, you'll know if you can really go onto her website and check her stuff out, or if you're going to keep away from it for the rest of your life, because trust you me, if you go in there and you're holy, like she put it, you're going to go blind. I tell you honestly. And you're actually going to go deaf, Cindy, because most of the time you speak them out.
Unaanza kusikia dunia imeisha, sijui dunia isimame nishuke huu msichana. Mpaka niko like, buda, unafanyanga hizi vitu, ni venye tu wewe unazifanya chini ya maji.
Yeah.
Sa juu mi nimeongelelea kitu unafanyanga chini ya maji, imekuwa misa ni msee mbaya. But kuna wasee wana relate, wasee wanapenda hii stuff.
Yeah. So now that you speak about people loving this stuff, what is your support system? Who are your biggest supporters?
My biggest supporters ni my customers. Ai, hao wasee, manze na, hata nikiwa hapa nashindwa niseme nini. Unajua, the minute na post video online, Mi si mse online, siko active sana kwa sababu job yangu inataka attention na ina require a lot of my energy. So the minute nimepata ako ka 5 minutes ka kushoot, alafu naona sound iko poa, light iko poa, nimeforwardia ule mdenge wa mine pale, ako like, "Ah, hii ni noma, tuweke." Akishaeka, that's it. Customers wangu ndo wataanza kuniambia, "By the way, unajua tumekuwa na Nairobi Gossip. By the way, unajua umewekwa Kilimani." Niko like, "Haya, ukweli?" Eh, so wako like, "Endelea, tunapenda hivyo." So nikipata customer mmoja ameleta customer saba, hiyo inanimotivate. So mi customers wangu na wale wenye napenda kwa life yangu, juu si wengi, ni wadogo tu, but hao ndo wanafanya niendelee. Hawani judge, wameni accept. Na kama unanijua vizuri, unajua mi ni msee easy, si uko mloud hivyo venye wasee wanasema huko nje. So hiyo love na support na encouragement, msee anani call, "Niliona video yako jana kwa msee hata hakujui, so tunangoja next video." Hiyo ndo inafanya niendelee.
Wow.
Yeah.
That is really amazing. So, Tasha, because people are always going to talk, people are always going to judge, especially in the 254 where we don't really appreciate our own content. We like to look for the loopholes and the mistakes in it each and every way. So if you are given the option of choosing between you yourself being judged as a person or your content, which one are you going to choose? And tell them, you may either judge me or my content. Which one are you going to choose?
Sahii, me as a person, tuseme kama hao 50,000 followers wa mine, wengi wao wamenifollow juu wamependa kitu nasema, hajanijua as a person. So kama kitu yenye nasema ina get, una relate nayo, we jibambe nayo. Ukipata chance ya kunijua, then utarelate na mimi. But for now, jibambe na whatever nakupe. Juu ni ya ukweli, kuna shuge shuge hapo.
So you'd prefer them judging your content than judging you as a person?
Yeah, because they don't know me. If you know me, then uko na ka chance ka kunijudge. But you only know what I say. Unajua tu mawords zangu. Behind the camera, haujui kama mi ni mfragile vibaya, hata nakuanga na my emotions. Siwezi handle heartbreak. Unaona? So, we judge kulingana na understanding yako. Yeah.
Okay. What pisses you off in life? What makes you angry?
Wasee kujifanya mahauli juu. And then unacheki kama life ingekuwa tamu kama tungekwanga wa easy. As in, usianze ku overthink ati huyu msee anafanyanga hivi kwa nini, ama mbona huyu dem ako na ma ink mob hivi. As in, si ni mkono yake, si umuwache. Unaona ingekuanga ni better. Ukisikia kutembea ndethe, hakuna msee atakujudge, but judgment inafanya mpaka probably youth wa siku hizi wanasema hakuna job. But maybe anaweza kuwa ako creative, but anaona, hii kitu nikieka huku nje wasee wataanza kuniongelelea vibaya, wataona venye hii ni na waste ya time. So judgment imekuanga ni kitu inazuia wasee kugrow. Yeah. So hiyo inanibore sana.
You don't like people who pretend and act as holy Jews. Diss them, freestyle, wapatie diss moja kali.
Sasa unacheki kuna kimsee pale hivo kiko karibu kushikwa na marasmus, ati juu mi nimebonga ukweli na nimesema kitu ulifanya jana. Si ni wewe ulikuwa unalilisha hao wasee kwa maneiba, si ni wewe? Unadishi madem tu 1 2 3 4 5, alafu unaanza kusema sijui oh, ule dem anapeana, wewe ndo unapeana.
Whoa. Did you feel that? Because I almost felt it. Thank God I know I am not holy, because hiyo ingenigusa mpaka rohoni, honestly.
Sisi wote tuko na madhambi kivyetu, lakini kuna mtu mahali kwa kona anaona dhambi ya Morgan hiyo ni 3D, yangu iko tu sawa, ule ndo ana deserve kuchomwa, sio mimi. So unaona, chorea chorea hiyo story. Acha kuona ni kama sin yako ni good sin, sin ya ule msee mwingine ni bad sin. Sisi wote ni sinners. Yeah.
Wow. And I realized from most of your videos, you mostly concentrate on sexual content. Why is that?
I tried good content ile yenye inaongelelea whatever, but haikuwa Ilipata kama 10 likes, 100 views.
Yeah. Mm-hmm.
Niko like, okay. So nimeongelelea kitu poa, kitu iko na adabu, lakini nyi wasee hamuitaki. Acha niwapee yenye mnataka.
Yeah. Yeah.
Wanataka, hao wasee wanajifanya, oh, hii ni mbaya. Zii, wanapenda hiyo shit vibaya sana. Sex, ngoja, acha nikushow. Wanaume wakikaa place, watakuwa wanaongelea madenge, ama wanaongelelea futa, ama wanaongelelea venye denge wake amemkazia life.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
And then after that, waanze kuongelelea sex.
Yeah.
Madem ni makeup, udaku, kusengenya ule dem mwenye hampendi, alafu after that mnaanza kuongelelea sex.
Mm-hmm. Mm-hmm.
As in, sex ndo the best topic.
Mm-hmm.
Hata nilirealize kitu moja, kugrow up ni scam.
Yeah. Mm-hmm.
Uko na mabills, uko na mashida, as in unafaa kuwa responsible, lakini sex, hiyo tu ndio the most important thing kwa kukuwa grow up.
Yeah. Mm-hmm. Boom. Like I'm about to drop the mic because say what now? Come again.
As in, wewe, si unapenda sex?
Oh, me?
Hawezi kuwa ati, as in, unaenda unapeana na hupendi. Unapenda. Ungekuwa hupendi, ungefanya once. But juu umepeana sana, kumaanisha inakubamba. Apart from that, nini ingine? Kukuwa na freedom na kukuwa na pesa yako. That's the only thing inabamba kwa adult.
Yeah.
Hizo zingine zote ni scam.
Mm-hmm.
Yeah.
Wow. Tasha, Tasha, Tasha. Or do you prefer being called Morgan? Yeah, I guessed so.
Calls me Morgan.
Mm. Okay, Morgan. Now I would like you to tell me, does your family support your content? Like, I mean, your choice of content. How does your family feel about that?
Nikianza nilisema mi ndo black sheep kwetu.
Mm-hmm.
So, mi familia yangu si ati wako shocked.
Yeah.
Ni kitu yenye wana expect kwa sababu nime grow up nikiwa nimeambiwa speak your mind.
Mm-hmm. Yeah.
Sema kitu unafikiria. Ukiona mi nafaa kusema hivi, we sema.
Yeah.
So, hata mwenye najali sana kumhusu hana smartphone, so kutu sawa.
I like. Mm-hmm.
Hao wengine, mi nasema as long as mi nikiona hii kitu ni sawa, it's okay with me.
Yeah.
Kama we hupendi, shauri yako.
Yeah.
Yeah.
Okay, Morgan. You must have relations that are close, I mean, that are a bit intimate. So are you seeing someone seriously? Or even jokingly, are you seeing someone?
No, not jokingly. This one is serious. Hii ni yenye uko ndani, ndani, ndani. As in, huyu ni my baby.
Mm-hmm. Okay.
Kibebezwa mine.
Yeah.
As in, I'm seeing someone, at least someone who understands me. Anajua my girl is crazy and she's wow.
Yeah. Yeah. I mean, you can even describe yourself in words like.
Yeah. Hata mimi, I'm scared of myself saa zingine. I wake up in the morning and I'm like, wow, Morgan, I thought whatever you did yesterday was enough, but today you shocked me.
Yeah. Mm-hmm.
So yeah, huyu mse mwenye anani understand hivyo, niko na yeye.
Yeah.
Yeah.
Wow, must be nice for you.
It is nice kwa sababu he doesn't overthink kama watu wengine.
Mm. Yeah.
If I said hii kitu ya tukienda date nitakupea, as in umenibamba, mbona nijikazie?
Yeah.
Alinibamba. Kama hangenibamba, singekuwa na yeye.
Yeah.
So yeah.
And that actually the one where you speak about the first date and kupeana and all that is the one that sold you so much. It really went viral. So what do you feel about that? Did you like it? What were you thinking when you did that particular one?
So let me tell you about that day. Hiyo day ilikuwa day fucked up kwangu. Sales zangu zilikuwa zinaenda tu west.
Yeah.
Hakuna kitu inaingiana. So niko like, sijafanya TikTok for long, acha nijaribu. So nilikuwa na hata ningekuonyesha drafts zangu zilikuwa zinaongelelea venye life ni tricky na nini na nini. So naona hapana, this is not it.
Yeah.
I'm lacking something. And then ikafika 4. Video zangu nazifanyanga around 12 to 2. At least hakuna kelele mob, gari si mob, so na try ku avoid hiyo kelele. Ikafika 4 bado sijapata video. Niko like hapana, Hii makeup itaenda tu hivo.
Yeah.
So niko like, by the way, wasee wakienda out, wanatakanga kupeana, but kuna wenye hawatapeana juu atadhani atajajiwa.
Yeah.
Hiyo nao nili take once, haikukuwa na take two, haikukuwa na edit ama cutting, venye tu niliiweka na nikaipost na nikatoka online until the second day nikapata niko nimepostiwa na Nyakundi, niko Mpasho, niko Tuko.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Nilizima simu.
Why?
I was scared.
You don't like attention?
I wasn't, unajua my TikTok sikuifanya ati nikuwe famous. It was just for fun.
Mm.
I was like, whoever ataipenda ni sawa. So me I was like, hata nikapata followers wengi, maybe 500.
Yeah. Mm.
Yeah.
Wow.
Ika end up kukua too much and I was like, am I really ready for this?
Mm. Yeah.
So nilizima simu for like 24 hours.
Whoa. Okay. But that one did really sell you much. So you said that you sell alcohol and your clients are your biggest supporters. But there must be that 1, 2, 3 elements who maybe think that this person who's usually here doing these videos can maybe be easy to approach and deal with. Do you get harassments from your clients?
Of course, ukiuza pombe, not hata si just 'cause people at saizi najulikana na wasee most, but watu wakikuwa kwa environment iko na alcohol na iko na dem, kuna wenye wanafikirianga just 'cause you're selling alcohol, we utakuwa easy.
Mm-hmm. Yeah.
Ama 'cause atakuja abuy kitu akupatie 50 shillings and then akuitishe number, it's like you have kumpatia hiyo number.
Yeah.
So nimepatana na wasee kama hao. Luckily, my shop ni take away. So I don't get to deal with nonsense kama hizo. Kama wewe hudai kutoka kwa shop, nitakuitia msee atakutoa.
Yeah. Yeah.
But yeah, kuko na kama mpaka kuna wenye watakutukana ukawanyima namba, like, wewe unauza pombe unajifanya kukumende hapa.
Mm-hmm.
But yeah, kitu kama hiyo.
Yeah. And now that you speak of having a boyfriend who understands the kind of content you create and he's okay with the kind of person you are, are you the same chick? Like this crazy and what do I say? Vulgar. Is vulgar right?
Yes, hiyo kulingana na whatever I do, that's the right word.
Mm-hmm.
But in real life, si umeniona, mi ni kadogo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
I can't even hurt a fly. As in, sheng zingine, au macustomers wangu, wanakama wananiambia, nimekutumia do kwa Mperere. Niko like, Mperere ni nini?
Yeah.
Naniambia M-Pesa. Niko like, ah, bas, hiyo ndio natumia next kwa my video.
Yeah.
So, sikwangi hivo, mi nimetulia, napenda amani, sikunywangi pombe. I don't drink.
Do you think she's lying? Because I doubt her, honestly.
I don't drink.
Why?
Health issues, nilikuwa na ulcers.
Oh.
So, acidity yangu ilikuwa juu sana. So, anytime nachukua anything iko na alcohol, hata tuseme ni 1%, that's it for me.
Mm. Yeah.
The pain is unbearable. So, mi niko like, between my health na kukata maji, gani important?
Mm-hmm.
Niko like, chorea your story, you're crazy bila pombe, so we are fine. Hivo.
Wow. So you are this calm and easy chick on the side.
I don't even shout.
Yeah, you actually have a small voice. Yeah.
Na inakwanga struggle nikiongea, I need unajua unakuwa na kiundume ndani yako, but normally nakwanga nimechill, nimetulia, napenda Yesu, napenda amani.
Uh-huh. You need to hulk it. Yeah. Mm-hmm. Yeah. So you are born again and you go to church?
Hey, msee, life bila God, ayaya, ni kutupa. As in naamkanga asubuhi mi naambia tu God, grace yako, favor yako, ndio the most important thing.
Yeah.
Mi naeza kuwa si live life kulingana na Bible, 'cause naeza kuwa nafanyanga vitu zingine, msee mpaka ako like, hey, huyu msee anajua hadi kuomba ni aje.
Yeah.
But my mom alinifunza in life, maombi ndio the most important thing. Ukijua kuomba then you're good. So naeza sema yeah, mi na believe in God, niko saved, siendangi church but niko saved.
What kind of girlfriend are you to this very amazing boyfriend of yours?
I'm stubborn. Najua I'm very stubborn.
Najua namsinya, I am annoying. Najua anataka tu kuninyonga, lakini ananipenda.
Okay.
And then peace.
Yeah.
Akitaka peace, ananitafuta mimi. Napika. Kiwife material ndani yangu.
Yeah.
Alafu niko na beast mode. But all in all, I'm a loving royal. Ni royal. Ma ni loyal.
No, both are okay.
R na L, I told you.
Yeah.
As in, mi sichezangi. Mi acha nikwambie, ukipata msee unampenda. As in, siku hizi venye wasee wameka love inakaa ni kama ni game. But ukipata ule msee mwenye uko comfortable na yeye, unampenda, amekupatia freedom ya kukua your true self.
Yeah. Yeah.
'Cause kuna mademu wengine, najua machali wao hawajui vizuri. 'Cause ana pretend kuko ile Barbie princess. Na wewe ni mgangster vibaya.
Yeah.
So, ukipata huyo msee mwenye amekupea chance ya kukua the devil you are ama the angel you are, akimpende, mrespect, usimcheze, juu. Yeah.
Wow. So how?
But real, real love huko nje ni hard. Wasee hawapendani ya huko elo, ni Nairobi.
So Tasha, umesema you're a silent person and calm, but you still have this beast inside you. How do you keep the two apart? How do you set them apart? How, they don't compete for your attention?
So, the beast mode inakamingi time kuko na camera.
Yeah.
And then tukirudi back to normal life, Tasha ametulia mahali, anangoja aone Morgan atafanya nini.
Yeah.
Morgan ni ule msee hapendi kutake risk, hapendi kukua social, hata utamtext sahi atakutext 2 days later, but Tasha ni ule msee atakuchangamkia, ako loud, ako everywhere. Yeah, so those are two different characters that till now na struggle kuzibalance.
Yeah.
'Cause kuna time Tasha anani overwhelm, kuna time Morgan ananiangusha.
Yeah.
So niko hapo katikati.
And isn't that hard for you sometimes? Doesn't it get you feeling low-spirited or confused about who you really are?
Let me tell you, the minute video yangu iligo viral, nilianza kublame now hii personality ya TikTok.
Yeah.
Niko like, she believed in me. Akifanya hivyo alikuwa anajua you can do this, but in reality mimi niko na uoga, ninaogopa vitu zenye wasee wanasema.
Yeah.
Niko like, ai, sasa watu watanibebaje? But Tasha yeye ajali. Yako like, kama hii ni ukweli ni ukweli, waambie wachukue wasichukue.
Yeah.
So ndo nizime simu, nilienda kudigest. Niko like, niko na hii energy ama hii energy ni ya kujidanganya.
Uh-huh. Yes.
And then finally nakam kurealize that Tasha ni mnoma, Morgan ni mnoma.
Yeah.
Ni nijue tu kwa balance.
Wow. That must be hard, but I'm sure you'll find a way of getting there where you can tell them two apart and deal with one person when it's time to deal with one. And what do you think about other content creators in the country, in the 254, the likes of Kina Erick Omondi and the content that they bring? Speaking specifically of Wife Material Season 2, what do you think about such content and the content itself?
Well, Erick Omondi ni msee ako talented beyond words.
Yeah.
First show venye ilitokea nilikuwa, oh, this is new. Sijaona kitu kama hii. And then the second one I was like, wait, what? 'Cause alienda, the first one was boom, and then the second was boom, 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 boom.
Yeah. Yeah.
I'm sure pia yeye alikuwa scared for a minute.
Yeah.
So mimi nakwanga msee free minded.
Yeah.
So mi kwangu sikuwa na ikiwa big deal, but kwa watu wengi najua waliona ikiwa ratchet or, but kwangu ilikuwa hivyo ndo wasee wanafanya.
Yeah.
Hii ni kitu wasee wanafanya Nairobi, lakini hawataki kusema wanafanya.
Yeah.
So mtu akitokelezea huko awaoneshe, like ni kama upewe ka life kako in a movie form.
Yeah. Oh, we don't like that.
Uko like, I don't like this.
Yeah.
I'm like, nigga, please calm down. Hizi ndio vitu mmekuwa mkifanya. So to me, mi ilikuwa tu sawa.
Yeah.
Yeah.
So, Morgan, do you still want to be doing this in the next like 5 years, 10 years? What kind of content do you want to create? Are you going to remain with the sexual content because it sells, or are you going to venture into something different because you know people and what they want sometimes changes and all of that? Where do you see yourself as a content creator in the next 5 years?
Given a chance, I would want kuencourage wasee. Juu mi kugrow ya Githurai haikukuwa easy, especially kuraisiwa na single mom. Haikuwa easy. So nikapatiwa chance ya ku reach out. Hata tuachane na hii sexual thingies tuzieke kando juu ilikuwa ku create attention na traffic.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
So since nimepata hiyo, nataka ku reach out kule msee mwenye anafeel anataka ku give up. Juu ya venye life imekuchapanisha ma screenshot ya mashida. Yaani unaangalia hivi unaona guy, kwani mimi hali na nafeel nikaa ye ni worthless, nikaa hana purpose.
Yeah. Mm.
Naeza taka kuambia huyo msee ni juu time yako bado haijakam.
Mm.
We bado uko ile stage ya kuwekwa makuni.
Yeah.
Na hiyo lazima utasikia uchungu.
Mm.
So the minute hiyo moto imewaka, msee, life ni tamu. Bila mashida, life ni tamu.
Yeah.
So zile uwandi ati nalipa rent na nini, nitakula nini kesho, life ni tamu.
Mm.
So kama uko hapo na una feel enyewe huyu Sir God ananionea, we jua tu hakuonei.
Yeah. Mm.
Kitabu yako inaandikwa.
Wow.
Yeah.
I hope you really heard that, and that was from Tasha herself. She told you to not give up and be very hopeful. Now, Tasha, in the next 5 years, who do you want to be?
Nataka kukua kiboss baby.
Mm-hmm. Not boss mama, boss baby.
Zi kiboss baby.
Reason?
Kabla nifike mama nitakuwa nimepea tutoto. Tunakuwa tu boss baby.
Uh-huh.
Reason, unaona, acha nikwambie, nikishoot TikTok nilikuwa na hopes za kuonekana maybe na KBL ama EABL.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Azi niko na mapombe mingi kwa hiyo shop.
Mm-hmm.
Mmoja tu ani notice, anipatie tu ka chance.
Yeah.
As in ni grow kama as a person apart from that shop kwa sababu nairun.
Yeah.
Naeza taka kuona niko capable of doing what. So in 5 years nataka kukua hata mi nimejishock.
Mm-hmm.
Juu hata sijui nataka kwa nini.
Mm-hmm.
Ni vitu mob.
Yeah. Mm-hmm.
Mob sana.
Mm-hmm.
Yeah.
And so, speaking of why you began TikTok, it's because you wanted someone from like a ABL to notice you. Is there someone you would like to call out to or reach out to, to look at you personally?
Wase, hapo umenieka kwa spot. Juu nimekuwa kuna brands mob naeza taka kuwork nazo.
Or not? Mm.
Especially zenye zina move sana.
Yeah.
Ama zenye hazi move nizisaidie kumove.
Uh-huh. Yeah, so Morgan, you really want to be somewhere, yes?
Yeah.
And now this is the outspoken. So speak it out, girl. Speak it out. Tell them.
Chrome.
Mm.
Chrome Gin. Najiimagine nikiwa mko mmenieka kwa billboard. Nimeshikilia kimzinga kenyu.
Mm.
Nikisema venye ni kinoma. Juu ni kinoma manze. Ni kinoma.
Yeah.
Alafu ni pocket friendly.
Yeah.
You don't need kukuwa ati na mathao ndo uweze kuafford hiyo pombe.
Yeah.
Na haina hangover.
Mm.
Zinu wakinipatia chance.
Mm-hmm.
Nawachangamkia.
Yeah. Who else?
Naeza taka hivyo. William Lawson.
Mm-hmm.
Hizo can zenyu naeza taka kuzisell. Kuna KO.
Mm-hmm.
I don't know kama unajua KO. So this is a Kenyan original drink.
Mm-hmm.
Inaitwa fruit cider.
Yeah.
And it's really nice.
Yeah.
Kwa wase wenye maybe wewe uko unataka kitu conk, unaweza endea hiyo.
Mm-hmm.
Kama uko unataka whisky ama vodka, ulikuwa unataka tu kitu iko itakufanya ufeel tipsy, ufeel poa.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
KO, I would love to work with those people.
Yeah.
As in niko na products zao mpaka tonic water niko nazo, so naeza taka sana.
Mm-hmm.
Na pia mademu wanafaa wajue hiyo drink.
Yeah. Mm. Tasha, what is the most controversial situation you've ever found yourself in?
TikTok.
TikTok. And what did you do about it when you realized that, oh my God, this is actually happening? What did you do about it?
Nimekwambia nilichicken. I switched my phone off kwa sababu hiyo wiki ili trend for like a week.
Yeah. Mm. Yeah.
Every single day nilikuwa napata at least 12 people wenye sijui wamekuja tu kuniambia tumekuwa na TikTok, tumekuwa na Telegram, tumeona video yako kwa status.
Yeah. Yeah.
So kuna Kuna comments nilipata so much love and so much, so much hate at the same time.
Yeah.
I was attacked mpaka ikafika point nika switch off comment section yangu ya TikTok kwa sababu nilikuwa mpaka napata comment msee anasema, "We nikikupata wewe nitakufanyia mavitu."
Mm-hmm. Yeah.
Unajua kuna vitu zingine we ukizisoma as a person you'll be scared.
Wow.
Mko like, yani kuna evil people out here.
Mm-hmm. Mm-hmm.
As in msee ako so bitter, hujamfanyia kitu, hujamtaja, whatever you're doing hata haimuhusu, but too much anger mpaka niko like, why?
No. No. No.
So I got scared. That was too much. Hii video ya kupeana was too much. I didn't expect ikuwe na such reaction, but all in all, love ili win.
Yeah. Yeah.
Ndo nikafanya ya kasusu.
Yeah.
So love ili win.
You?
Yeah.
So there, I think everything that someone says, there's usually some truth to who they really are. I mean, so there's this one where you did about you not liking good boys. Is that a reality thing for you, or is this just another TikTok video?
That one is true.
Ah.
Na ninajiongelelea mimi ndo wasikuje kuniattack tena.
Mm-hmm.
Mimi kulingana na experience yangu, bad boys ni wazuri sana. Wanafanya kitu kwa kichwa yako. Unajua si madem, ukiambia boy usini call, unataka akucall.
Mm.
So unajua hivyo, umemwambia usini call but unataka akucall. Ukimblock unataka afigure away venye atakufikia na umemblock.
Yeah.
So bad boy ukimblock atakaa tu. Ukimwambia usini call atajaribu tu akucall. As in anafanya vitu zenye we una expect afanye.
Yeah.
But mi napenda ma bad boy. They are very fun, very risky, as in very annoying but very sexy.
So you like danger in your life?
Napenda msee anani challenge, msee anafanya ni think. Si ati nikikaa hivi niko too comfortable, niko zile za ule mzae hata huyo achana na yeye. But niko like huyo ninja, unachangamka kwa sababu I like it.
Yeah. Yeah.
As in mi napenda vitu watu hawapendi, inaonekana hivyo.
Mm. Yeah. I can tell you about that. I mean, wow. So, Tasha, what is that one thing about you that you really love and hate at the same time?
I love that mi ni mtrue and I hate it so much kwa sababu inaniekanga kwa trouble. Tuseme kuna kitu inanibother naye nitakwambia, na maybe we hautaitake it easily, na mi niko tu naisema.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
So I hate that. I hate the fact that mi ni open book.
Yeah.
Yeah, I hate that.
Okay. So, Tasha, should we be ready to not see you sometime, or are you just getting started and we are not ready for you?
People should be ready for this force kwa sababu I know itakuwa, it's a different one.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It's not what they are expecting, and then itawashock.
Mm-hmm.
Itanishock mimi, but itawashock nyinyi more.
Oh.
But mimi nitakuwa different.
Mm-hmm.
Nitaendelea kwenda hivi baada ya hivi. Nitapunguza punguza sexuality kidogo juu nataka kureach, nataka wase wengi waniget.
Yeah.
So instead ya kustick na hiyo ughetto-ness na whatever wase wanataka kusikia, nitatry kuwagusa roho because I want that chance.
Mm-hmm. Yeah. Yes.
Yes.
Mm-hmm. Morgan, would you like to be a mother someday in the future?
Well, yeah, naweza taka kuona ntaleta kamtu kanakaaje.
Mm. Yeah.
Katakuwa ka dinosaur. Katakuwa kako real. As in, I picture myself being a mom, but I know nitakuwa a different kind of mom.
Mm.
Yeah.
So, when you have a kid, there is some time, unless you take your content off all social media, but of course it can never go off because it's been shared widely.
Yeah, it's everywhere.
Have you ever thought of a scenario where your kid is now a teenager and they come across content you did? Have you thought about that? And if you have, what did it make you feel, if anything?
I did. Acha niongelele hii tu video ya kupeana. I mean, kakishakuwa kakubwa, si ni kamtu, ni ka human kako na interest zake.
I mean, kaka nataka kupeana na kako age ya kupeana. Na huyu msee amembamba. In life, do whatever makes you happy. Jua tu, kuna vitu zitakudisappoint, kuna wase watakutupa, kuna wase ukichill na wao utagrow as a person. And then kuna vitu tu zitakuwa zinakufanya ukuwe stagnant. So mtoi wangu ina depend atakuwa amereziwa kwa environment gani. But obvious atakuwa anajua life. Nitamraise in a raw way. Simfichi. Mbe wewe ukicheza cheza cheza hivi kikukukuku. Unatupa mbao. And then ukiamua kukuwa mdecent, unaringa sana, umesetia wasee ma standards, pia hiyo ni kutupa.
I assume you're speaking about your girl child. How about if you get to have a boy child?
A boy child, please, usikuwe na baby mamas wengi. Ni expensive.
Yeah.
As in, boy, akuwe anajua kurespect madem ni muhimu. Number 2, ukuwe na mind ya kuhustle. Usikuwe, tuseme, najua nitakuwa nimeomoka by then. So anakaa hivi anasema, ma parents wangu si wako na hii, mi mbona ni struggle.
Yeah.
Lazima ustruggle. Ndio life ikuwe tamu, you need to work for that kashilling. Ka one bob.
Yeah.
Enye wewe umeworkia. Very important. So if you're a boy child, kukaa ngumu na kuonyesha emotions. Si mbaya. It doesn't mean you're weak. Uko very free. Ukisikia you're stuck, just come tell me. Haitamaanisha ati wewe ni mama's boy na you got no balls. No, you got balls. Ni venye tu uko na chance ya kujiexpress. So wanaume, kama we huwa ujiexpress ati juu mwanaume ni kukula sengenge, haya, utadedi.
Mwanaume ni kula.
Men die because of depression and so much going on in their life, but hawaezi sema because wanajua mwanaume ni kukaa ngumu.
That is true.
So men are dying out here. Ebu siku moja uone mwanaume analia, uone venye ataingililiwa.
Yeah, that is true.
So I want my son akuwe anajua that it's okay kuexpress feelings zake. Yeah.
Wow. I'm sure your kids will be lucky to have a mom like you, just like we're lucky to have a content creator like you who's honest and calling it like it is. So, Tasha, because I see time is not really on our side, how would you like to end this session? Now, actually, let me sign out and then I can leave it to you to do your thing. Yeah? How does that sound? So thank you so much, you guys. This was Tasha Morgan for you, and my name is Barungu Nyawera. The show is The Outspoken, and this is KenRelbis Updates. Make sure you do subscribe for more content because we'll be back on Wednesday with yet another fire guest. So Tasha, why don't you give us something that is going to leave us wowed, shocked, amazed, and at the same time fearing yet adoring you?
Brother, niaje buda. Yaani wewe umekaa tu hapo hivo, unataka kushikwa na marasmus juu ya pressure ya life. Juu unaishi kwa bed sitter na iko na mtungi na mattress peke yake. Achana nao wase wanaishi kwa nyumba iko na water bed, sijui bed of water. We time yako haijafika na ikifika watakuita mheshimiwa by force by fire. Nimeenda hivi nitakam.